Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kiyama tutakuja kulamiana kwamba nyinyi mlikuwa mnazika bila adabu, yaani hujaridhika. Au mjane wake anaweza kusema Mwenyezi Mungu angeniachia kidogo hata nikalea mtoto nikasomesha. Akisema hivyo ameridhika? Hajaridhika? Hajaridhika. Kwa hiyo ile inna lillahi imethibiti kwake? Haijathibiti kwa sababu aridha, kwa sababu ya kwanza alyaqini, ya pili ni aridha, kuridhika, lakini ya tatu ataqwa. Msiba ukifikiwa na msiba unatakiwa udumu katika ucha Mungu, msiba usikutoe. Baada hapa sasa ndio kaanza kutafuta matunguli, umetoka. Ya mwisho naenda haraka kwa sababu kuna nafasi ya Sheikh wa wilaya. Ya mwisho al-ihsanu. Unaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wewe uliofiwa lazima ufanye al-ihsan. Je, tunafanya ihsani kwenye misiba au tutakuja kuambiwa bana, pale siku hizi ngumi zinaruka kila siku? Hamjasikia hiyo? Yaani watu wengine wakifiwa badala ya kuleta salama wanaleta nakama. Na wako wengine humu, hatusemi hapa kwenye familia hii, lakini wako watu waliofiwa hivi, bwana tokea kafariki juzi walishaficha vitu vya marehemu.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Simu ya marehemu mbona haionekani? Hatujui. Hiyo sio ihsani. Na wako watu hapa, huenda marehemu alikuwa analea watoto, huenda mfano alikuwa analea watoto, wana mpango wa kufukuzwa, aliyokuwa na walieni hayupo bana, kwa hiyo mtaangalia huko. Ukishakubali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni lazima uzingatie mambo manne: al-yaqinu, ar-ridha, at-taqwa, al-ihsan. Naishiliza hapa Sheikh ila nyumba gani na Sheikh Ndaki. Au kuna mtu akukaribisha maana protocol. Nimeambiwa na Sheikh kishamaliza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة، وقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu na madhehebu mbalimbali ambao tumekuja lengo na madhumuni kumsindikiza ndugu yetu. Ukiangalia saa tumebakiwa na dakika takriban 5 tufike saa 10 kamili, kama tulivyowaahidi watu kwamba maziko itakuwa ni saa 10. Kwa kufata itifaq, kwa idhini yako Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, nimesimama kwa niaba, maana sikuwa msemaji isipokuwa Sheikh wa Mkoa ameniambia simama useme. Nadhani anaamini nitakachosema ndiyo kasema yeye, na namuomba Allah tabaraka wa taala an yu'idhani min al-khata'i, anilinde na makosa na kukosea katika nitakayoyasema. Umma huu uliokuja unaleta tafsiri katika vichwa vyetu, ndugu yetu aliyeondoka ni mtu wa namna gani?
Mshtuko ulioingia katika nyoyo za watu, naamini mpaka sasa hivi wengine tahayaratil afkar, bado wanawaza hivi ni kweli au. Na hapa bado tunao jisman ghaira ruha, tunao kimwili tu na hawajui bado kinaendelea kitu gani. Kwa nini yanapatikana haya? Ni kuthibitisha namna gani Ustadh Habibu Ramadhani amekaa na jamii. Huu uhudhuriaji peke yake ni ushahidi tosha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume siku moja limepitishwa jeneza, fa athnau alayhi khaira, watu wakalisifia kheri. Faqala nabiyu, Mtume akasema wajabat, hizo kheri kweli atazipata. Likapitishwa lingine, fa athnau alayhi sharra, watu wakalisifia mabaya. Mtume akasema wajabat, hizo shari atapata. Masahaba walikuwa hawamwachi bure Mtume, wakamuuliza nini lengo hii wajabat, nini makusudio hii wajabat? Mtume akawaambia masahaba, nyinyi ndiyo mashahidi wa Mungu katika ardhi. Na Qur'ani iliposema yauma yafirru almar'u min akhihi, ni watu kukimbia kutoleana ushahidi katika maovu, lakini 90% ya walioko hapa wanashuhudia Al-Habib alijua muamala namna ya kukaa na watu. Haijatokea hata siku moja walau yeye kunisonya au kusema Sheikh Ndaki umeniudhi. Na pale anapohisi amekosea, yeye wa kwanza kutaka radhi. Nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Inanikumbusha maneno ya sahaba wa Mtume na ndugu wa Mtume na mdogo wa Mtume Sayyidina Ali karramallahu wajha, pale alipoondokewa mikononi mwake na Ammar ibn Yasir as-sahabiyul jalil. Walipokuwa katika ghazwatu Siffin, vita vya Siffin, alimkuta Ammar yajubu anfasuhu al-akhira, yuko anamalizia pumzi zake za mwisho, anafariki Ammar. Sayyidina Ali akasema, ala ayyuha al-mautu alladhi laysa tariki arihni faqad afnaita kulla khalili, sehemu unipumzishe, faqad afnaita kulla khalili, umenimalizia vipenzi. Leo mnaona shekhe wa mkoa amefikia hadi ya kushindwa kusema, nyinyi ni mashahidi. Almautu afna alayhi kulla khalili, kifo kinakwenda kinamchukulia watu wa karibu, wapambanaji wa dini. Tena Sayyidina Ali anasema araka mudharan billadhi uhibbuhum, na kuona unawachukua ninaowapenda, kaannaka tanhu nahwahum bidalili, ni kama vile unakwenda kwa kusoma kwanza ramani, nimchukue nani ili watu waumie. Haya maumivu yetu tuyaingize katika aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema, walanabluwannakum bishaiin, mtakujaribuni kwa lolote lile. Aliposema bishaiin bila kujali, kwa sababu sifa yake ya Allah la yakhafu uqbaha, haogopi mwisho. Haangalia akikutoa wewe watu watakuwaje, watakuwaje, watafanyaje. Na ndio maana akaweka katika aya hii nakiratu ta'ribi, kwa lolote lile. Min alkhawfi ni mambo matano.
Ndio kayataja, lakini katanguliza nakira, kumbe linaweza likaja lolote, isipokuwa miongoni mwayo haya min alkhawfi waljui, hofu na njaa, wa naqsi min alamwal, na pesa kupungua, wal anfusi, na watu kuondoka, wathamarat, na watu kutokuvuna, kukosa mimea. Lakini Qur'an ikasema wabashiri sabirina, wabashirie thawabu, wabashirie kulipwa watakaovumilia. Watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shekhe aliandaa akhera, Habibi Ramadhani ameandaa akhera juu yetu na sisi tuandae. Je, tutakuwa na watu kama hawa wa kushuhudia wema wetu? An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Leo watu wanakwenda mbio na maisha tu, hali ya kuwa wanajua kwamba uhai na salama ya dunia ni kupuuza, sio kutoa 90% kutafuta dunia ukamwacha Mungu. Salama ya dunia ni kupuuza kilichomo ndani. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha. Hana mtu nyumba baada ya kufa atakayokwenda kukaa isipokuwa ile ambayo ameijenga hapa duniani kabla ya kufa. Ndugu yetu, hatusemi eti kwa sababu tuko mbele za watu, nyie ni mashahidi. Alipambana kujenga akhera yake. Ukitaka ushahidi, aina alimwonyesha mvinyu wa kifo. Hakadha dunia, hivi ndivyo ilivyo dunia. Tutengenezeni akhera yetu kama alivyotengeneza Sheikh. Watu wa tasawuf wana maneno yao, wanasema sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu illa Allah la ilaha illa Allah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma. Msemaji anasema sa'altu dara, nilikwenda katika nyumba nikaiuliza, tukhbiruni anil ahbabi, marafiki zangu, mafaalu, wamekwenda wapi? Faqalat li aqama alqaumu ayyaman wa qad rahalu, nyumba ikanijibu kwa lisanu lhali kwamba hapa walikuwepo watu lakini sasa hivi hawapo. Ni jambo sasa la kutazama ndugu zetu. Je, shekhe ameondoka, tutaendelea kuja kuwaunga mkono wanafamilia au ndio tukimaliza tunasambana? Sallu ala nabi. Jambo la kuzingatia, je, shekhe kaondoka, tutawaunga mkono kama alivyokuwepo au ndio imetoka? Shekhe Waziri, tupe kofia hiyo kidogo, atie na yeye yake hapo. Safari hii shekhe aliitambua. Leo yote yaliyofanyika ni katika yale aliyoyasema. Sheikh Muhammad Said huyu al-Ashjari shahidi alisema, mimi nikifa msiache kumswalia Mtume. Na Sheikh Mwinyi nikupongeze, wakati tukimsimamia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukamleta Muhibbu Rasul aje asikie namna gani tunamsimamia Mtume Muhammad. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, natekeleza amri yako kwamba kesho Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna kikao na wazee wa Mwanza. Tunakualikeni saa 3 asubuhi mpaka saa 3:30 tuwe tumefika kwa ajili ya kupata breakfast, kisha tuweze kikao chetu. Lakini lengo walengwa ni wazee wa mkoa wa Mwanza. Yoyote aliyoko hapa kasikia tangazo hili, basi afike kuanzia miaka 60 maana ikiwa kama 45 50 wewe bado hauhusiki.
Kuanzia miaka 60 inshallah, kwa sababu katibu Twaha yupo, najua hata nauli za kurudi hakuna tabu, msipate mashakili, zitapatikana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh. Alhamdulillah. Nyumbani kwa marehemu imeishilizia hapa, na kwamba sasa ratiba inaendelea ya tukio la kutoka hapa kwenda msikitini ambapo tutapata sala ya asiri, na baada ya hapo salatul jeneza na tuelekee malaloni. Lakini
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.